Magazeti yetu ya kila siku. Tuingie katika magazeti yetu ya kila siku. Tunaanza kule katika nchi ya Mama Samia Suluhu. Mama Samia Suluhu, katika nchi ya Mama Samia Suluhu tunazungumzia nchi ya 255, tunazungumzia nchi ya Tanzania. Sasa katika magazeti ya Tanzania kuna gazeti linaitwa The Citizen. Linasema kwamba Tanzania bets on gas amid fuel price volatility ama volatility. Hili ni gazeti la The Citizen na hiyo ndio headline ambao wanaongezea kuhusu maneno ya mafuta kule. Wanasema kwamba Wanatanzania sasa wanataka kuelekea kwengine. Tusonge katika gazeti lingine la Tanzania, inaitwa Mwananchi. Katika gazeti la Mwananchi wanasema pande mbili za maridhiano. Tunaongea kuhusu siasa za Tanzania. Vile vile wanaongelea kuhusu matibabu bure kwa wajawazito. Wanasema kwamba kule Tanzania bado matibabu haya ni utata, bado hawajafikia. Katika gazeti la Tanzania huko la Mwananchi vile vile wanazungumzia kuhusu jinsi rais wa Amerika, rais wa Marekani Donald Trump alivyopona shambulizi la risasi. Tutakuwa basi wanazungumzia hiyo. Tumalizie hapo Tanzania na gazeti la Mzalendo, na katika gazeti hili la Mzalendo tunazungumzia kuhusu Rais Samia Suluhu afungua uchumi wa bahari. Wanaongea kuhusu uchumi wa bluu kule, uchumi wa samawati. Na kumbuka basi Tanzania ni moja ya zile nchi barani Afrika ambazo zina ukondo mrefu wa bahari. Tutazungumzia bahari Hindi, Indian Ocean. Tusonge hadi gazeti la upande wa Uganda. Katika gazeti la upande wa Uganda kuna gazeti la New Vision. Na hawa jamaa wa New Vision kweli wana vision kweli. Tuangalie kama vision ya Uganda iko vipi. Lakini wanasema kwamba serikali ya Uganda imeweza kupiga marufuku maneno ya daycare na shule za kule. Kwa hivyo maneno ya daycare services ndani ya shule za Uganda kwa sasa zimepigwa marufuku. Vile vile naona pale pia wameongelea kuhusu jinsi rais wa Marekani alivyoweza kuponea shambulizi la risasi. Turudi hapa nchini Kenya ambapo basi tunaanza na gazeti la The People's Daily. Gazeti la The People's Daily ni gazeti ambalo ni maarufu sana hapa nchini Kenya. Wameka picha pale ya Oburu na Orengo. Oburu ni seneta wa Siaya, vile vile gavana wa Siaya. Hapo kando ni James Orengo, na hapo wanasema kwamba Orengo versus Oburu, why the leadership tussle in ODM is more than political infighting for party still searching for new identity. Kumbuka basi ni chama ambacho bado kiko yatima baada ya kifo cha hayati Raila Odinga, na baada ya ule mkutano walisema kwamba Oburu anafaa kuwa party leader, lakini hivi Orengo amesema kwamba hatambui Oburu na yeye ndo party leader. Na vile vile Oburu amemwambia Orengo ng'oo kama unataka kuwa party leader. Ndio siasa hizo ambazo People's Daily wanazifanya. Tuingie katika gazeti la The Star kabla tuingie katika magazeti mengine. Katika gazeti la The Star wamejaribu kususia masuala ya siasa. Wanasema kwamba GMO debate divides Kenyans as hunger bites yields fall. Ni maneno ya GMO haya, maneno ya vyakula ambavyo vinatengenezewa ndani ya maabara. Vile vile katika gazeti la The Star wanazungumzia kuhusu nyota mpya wa Kenya, anaitwa Sebastian Sawe. First man to run marathon under 2 hours. Ni watu wengi wamejaribu sana kukimbia chini ya masaa 2. Tunazungumzia Kipchoge, na Kipchoge aliweza kufanya makubwa pale na akakimbia katika chini ya masaa 2, lakini alikimbia katika hali ambayo ilikuwa ni hali ambayo imetengezwa, ni mahali ambayo haikuwa yale mashindano ya kawaida ya riadha. Lakini kuna Kelvin Kiptum, marehemu hayati huyu, alikimbia pia akavunja rekodi ya Kipchoge. Lakini sasa nchi ya Kenya wanasema kwamba nchi ya Kenya ndio nchi ya wanariadha ulimwengu wote. Unazungumzia riadha, unazungumzia Wakenya. Kwa hivyo Sebastian Sawe ameweza basi kuvunja rekodi. Tutakuwa basi tunazungumzia rekodi hii hapo baadaye baadaye. Lakini huyu ni Sebastian Sawe. Nimeona basi viongozi wengi wameweza kumshukuru pale na kumpongeza kwa juhudi zake. Hata sisi hapa ndani ya Art and Culture Monday KU Rise Today tunasema basi kongole na congratulations kwa Sebastian Sawe. Tusonge katika gazeti la Business Daily. Business Daily wanaongelea kuhusu World Bank's 3 hurdles block for Kenya shillings 96 billion loan. Kwa hivyo ni deni hili wanaliongelea kuhusu deni la Kenya la 96 billion Kenyan shilling. Vile vile katika gazeti la the Business Daily, kunradhi, wanasema kwamba legal hitch stalls sales of states 43% stake in Viceroy Maka. Kumbuka basi kuna shughuli za serikali za kujaribu kuuza some of the zile vitu ambazo serikali imekuwa ikion kwa waingize kwa ile National Infrastructure Fund. Ni masuala ambayo hayo tutakuwa basi tunazungumzia hasa hapo kesho kwa Biashara Tuesday tukiwa na Anyango Sylvia, tutakuwa basi tunaongelea masuala ya biashara sana. Haya, tusonge sasa katika gazeti la The Standard. Gazeti la The Standard wanasema basi triumphant entry. Ukiongea kuhusu mambo ya triumphant entry tunakumbuka basi hasa katika Biblia tukionyesha jinsi Yesu Kristo aliingia katika mji wa Jerusalem. Haya. Sasa tuko katika gazeti la The Standard hapo wanasema triumphant entry. Nijaribu kusomea, wanasema kwamba Kisumu roared back to life as the Linda Mwananchi faction led by James Orengo, Babu Owino and Edwin Sifuna stormed the city and crushed attempts to block their rally ama their procession. Kumbuka basi ni rally ya jana ambayo ilifanyika pale katika mji wa Kisumu, na kulikuwa na zile tetesi za kwamba kutakuwa basi na ukosefu wa amani katika mikutano hii ya siasa, lakini amini usiamini, kina Sifuna walifika Kisumu wakaweza kuroa jinsi ambavyo The Standard wanasema. Vile vile tuingie katika gazeti la The Daily Nation. Katika gazeti la The Daily Nation wanasemaje? Wanasema kwamba why civil servants teachers reject SHA. Ni swala ambalo limekuwa likiendelea. Kama umekuwa basi ukifuatilia hasa matangazo yetu hapa katika runinga ya KU, utakuwa basi umepata kufahamu kwamba kuna mtagusano hasa baina ya walimu na serikali na hata wafanyikazi wote wa umma kuhusu afya ya jamii ya SHA, ambapo wanasema kwamba wanapewa 1000 katika kila wanapoenda katika hospitali, wanapo basi 1200 wamekuwa covered na SHA, ambayo hiyo walimu wanasema haitoshi. Wanasema kwamba wakiwa katika ile afya yao ya kitambo, ile bima ya afya yao ya kitambo ya Minet, walikuwa wanapata hata zaidi ya 10,000, 20,000 katika nini yao. Kwa hivyo ni mtagusano huu. Wanasema kwamba walimu wanasema kwamba serikali haifuatilii yale malengo ambayo waliweza kuandikiana katika ule mkataba, wakisema kwamba walimu watoke Minet waingie katika mpango mzima wa SHA. Vile vile Daily Nation wanaongelea kuhusu Sifuna Orengo ODM Camp Roars in Kisumu. Vile vile wanaongelea pia kuhusu Sebastian Sawe historic marathon run under 2 hours wins world prizes. Na kuambia basi Kenya, ukitaka masuala ya riadha ingia katika nchi ya Kenya. Ndio tu kwa magazeti, tumeingia barabarani, vile vile tumekuja katika mambo ya hali ya anga na vile vile tumemalizia kwa magazeti. Naam.